Ujinga iko Kenya hapa na ujinga nyingi sana. Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world has issue. Welcome na usikize ujinga ambao iko Kenya hapa ni nyingi sana. Hawa watu watatu unaona hapa wamevaa kama witchcraft, wamevaa kama wachawi, wamevaa vitu nyeusi nyeusi. Hawa watu wako pamoja, ni timu moja, ni league moja, ni soka moja. Hapa wamekuja kujifanya tu, wanakuja kujifanya, wanapigana hapa, wanaangushana hapa, wanarushana mateke, wanarushana maneno, wanarushana mkono, wanatukanana, wanasema maneno hapa na pale. Hii ni timu ambayo iko pamoja. Hii ni timu ambayo wanakuja kucheza na nyinyi hapa. Upende usipende, hawa ni watu wamekuja kucheza na nyinyi hapa. Gloria, mfanyakazi, mama, mother in law, wote wamekuja kucheza na nyinyi. Ndio maana naita ni familia Nyawawa. Kama hujui meaning of Nyawawa, ask any Luo near you. Muulize Nyawawa ni nini. Hii ni familia ya Nyawawa. Kitu wamekuja hapa ni kufanya ni Nyawawa tu wamekuja kuleta hapa. Kwa sababu anasema haya vitu wamekuja kusema we make point. Si huyu mwanamke amesema vitu zake amepata hakuna kwa nyumba. Pesa zake imeibiwa, vitu zote imebebwa, mtoto hayuko. Pale gani nafaa ukimbie uende report hizi things? Kwa sababu hizi ni vitu ambao ni serious. Hii ni kesi ambayo ni serious. Unaenda kwa polisi. Unasema umeibiwa. Na nani? Na mfanyakazi au ni mother in law. Wameiba nini? Pesa, kila kitu kwa nyumba na mtoto. Vitu vitatu ambao ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Kwa nini hajaenda kuripoti kwa polisi? Ajui nini station ya polisi pale iko? Kwani kwa Director J ni pale ya kuripoti? Au ni kwa Director J ni pale ya kukuja kwa act? Au ni pale Director J ni pale kupiga kelele? Hapa si court, wala hapa si police station, wala hapa si polisi unaleta kesi zenu. Umeibiwa, enda report kwa polisi, enda report kwa chief. Hao ndio watu na deal na kesi ya kuibiwa. Hao ndio watu na deal na kesi ya manyumba, si Director J. So ndio maana nakwambia hawa wamekuja kukula time. Hawa wamekuja kupretend hapa. Hawa wamekuja kusoma akili ya watu. Kwa sababu wamekaa siku nyingi hajaona Victor kwa social media. Wamekaa siku nyingi kama wao pia hawajaonekana kwa social media. So wanaona wakikuja kwa act hivi, wanataka kujua Victor iko wapi. Victor mwenyewe ajitokee kwa social media ili wamuone bila atasema. Man Victor, enda na mashughuli zako, deal na shughuli zako. Usishughulike na watu mwendazimu kama hawa. Usishughulike na wale ambao akili yao iko kidogo kama hawa. Kwa sababu gani? Hawa hawana maisha ya kwenda mbele, wala hawana maisha ya kwenda nyuma, wako na maisha hapo katikati tu. Wamekaa tu hapo. Hajui cha kufanya, hajui cha kutenda, hajui cha kubehave. Kwa sababu mi hii issue ya Gloria na Victor sioni kama iko serious, wala sijawahi ona familia yote ya Gloria hapa, ndugu yake, dada yake, mama yake, brother yake, baba yake. Why? Kwani yeye ni mayatima? Yeye hana mama, hana family? Sijawahi ona mtu yoyote, hata mjomba yake akikuja kumtetea, akikuja kuona hii issue. Hakuna mtu yoyote ametokea kwa hii issue. Ni familia ya Victor ndio imejitokezea. Familia ya Victor ndio imejitokezea hapa. Ye familia yake iko wapi? Na kama hii issue ilikuwa ni ukweli, wako no serious, wanataka kuoana, kwani familia yake hakujua huyu mama anataka kuolewa? Familia yake hakujua mtoto wake anataka kuolewa? Familia yake hajaona hizi vituko? Hajafikishwa na marafiki zao? Hai, tuambieni ukweli, tusemeni ukweli. Hii Gloria hana family ambao hajawahi tokezea hapa? Hii ni propaganda hizi. Hizi ni propaganda. Na mimi naomba hao watu wako pamoja, kwa sababu kitu tunaweza sema hapa, things ambao iko kwa YouTube, according to me, I don't trust them. 99% I don't trust the things ambao nafind kwa YouTube. We watch too because we want to analyze, but I don't trust them 99%. I know why.
So like the video, share the video, support the channel called Dunia Ina Mambo TV.